Ungana nami Mary Mgawe kwa dakika 15 zijazo katika Duniani Leo kukuarifu habari zenye uchambuzi zaidi kutoka pembe yote ulimwenguni. Maadhimisho ya siku ya maafa Palestina yagubikwa na maandamano, na wanawake nchini Kenya waandamana kutetea kunyonyesha watoto wao hadharani.
Huu ni mtoto, chakula yake ni matiti, kunyonya ni lazima.
Wa Palestina hii leo wanaadhimisha siku ya Nakba au siku ya maafa, wakiwakumbuka zaidi ya Wapalestina 700,000 waliokimbia au kufukuzwa kutoka makazi yao wakati wa vita vya mwaka 1948 vilivyopelekea kuundwa kwa taifa la Israel. Hiyo ikiwa ni baada ya Waisrael kuadhimisha jana miaka 70 ya kuundwa kwa taifa lao na kuhamishwa kwa ubalozi wa Marekani hadi Jerusalem. Abdu Shakur Abud yuko hapa kutuarifu zaidi.
Mary, kila mwaka siku hii ya Mei 15 wa Palestina huandamana katika siku ya Nakba, siku ya maafa, lakini mwaka huu ni maalum kutokana na hali ilivyobadilika huko Mashariki ya Kati. Kwa upande mmoja, uamuzi wa Rais Trump kuhamisha ubalozi wa Marekani hadi Jerusalem, na pili kuondoa Marekani kutoka mkataba wa kudhibiti mpango wa nyuklia na Iran. Makamu wa rais wa Marekani Mike Pence akihudhuria ghafla kusherehekea siku ya Jerusalem hapa Washington alisitiza jambo hilo.
So today, let me assure you all.
Kwa hivyo hebu hii leo na kuhakikishieni kwamba Marekani haitaruhusu kamwe Iran kumiliki silaha ya nyuklia. Hiyo ni ahadi yetu ya dhati kwa Israel na dunia.
Marekani pia ilizuia kuidhinishwa kwa taarifa ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambayo daftari yake ingelipendekeza kuundwa kwa tume huru kuchunguza ghasia zinazosababisha vifo kwenye mpaka wa Israel na Gaza katika muda wa wiki 6 hivi sasa. Ghasia hizo zilizuka katika eneo hilo na kusababisha idadi kubwa ya vifo tangu kuanza vita vya Gaza mwaka 2014. Maafisa wa afya wa Palestina wanasema Wapalestina 55 waliuliwa jana na 2400 kujeruhiwa katika ghasia hizo. Jeshi la Israel linasema zaidi ya Wapalestina 40,000 walishiriki katika maandamano ambapo moshi mkubwa ulitanda katika eneo zima la mpaka, na wengi zaidi wamejitokeza hii leo kuandamana kuadhimisha siku hii ya maafa, wakitaka eneo la Gaza lifunguliwe na Waisraeli. Maandamano ya kulani mauaji hayo ya Gaza yameanza pia kujitokeza katika nchi za Kiislamu. Jana Uturuki na Jordan watu walijitokeza kwa maelfu kulaani na kuonesha uungaji mkono na Wapalestina.
As Palestinian people who have been.
Sisi kama wananchi wa Palestina ambao tumekuwa tukipigana zaidi ya miaka 70, hatuamini juhudi za amani za kimataifa. Tuna imani katika kitu kimoja peke yake, nacho ni haki ya kurudi kwa Wapalestina wote duniani.
Afrika Kusini imekuwa nchi ya kwanza kumrudisha balozi wake nyumbani kulalamika dhidi ya Israel kutumia nguvu na kusababisha mauaji hayo ya Gaza. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameituhumu Israel kwa mauaji halaiki, huku shirika la Amnesty International likieleza ghasia hizo ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan ametangaza siku 3 za maombelezi kuanzia hii leo.
Filistinli kardeşlerimizle dayanışma için
Tunatangaza siku 3 za maombolezo ili kusimama pamoja na ndugu zetu wa Palestina, na zaidi ya hayo tunaitisha mkutano wa dharura wa Umoja wa Ushirikiano wa Kiislamu.
Kuwait nayo imeitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama baadaye hii leo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na jeshi la Kongo FARDC na lile la walinda mbuga limeimarisha ulinzi wake katika wilaya ya Nyiragongo karibu na mji wa Goma, siku chache baada ya watalii wenye asili ya Uingereza kutekwa na watu waliokuwa na silaha karibu na kambi ya jeshi. Kufuatia tukio hilo, maafisa wamefunga mbuga hiyo isitembelewe na watalii mpaka hapo baadaye. Austere Malivika anatuarifu kuhusu hatua zilizochukuliwa.
Ulinzi huu umeimarishwa eneo hili la Nyiragongo, Kibati, kilomita 17 kaskazini mwa mji wa Goma, baada ya serikali ya Uingereza kushangazwa kuona kwamba hali ya kiusalama inaendelea kudidimia mashariki mwa Kongo, hasa katika mbuga la wanyamapori la Virunga ambalo ni sehemu ya utalii. Mambo Kawaya ni kiongozi wa mashirika kiraia, ametupeleka hadi eneo walishikwa watalii hao wawili. Kufika hapo, anasema barabara imekuwa katika hatari ya kiusalama.
Ni wajambazi ambao wanakuwa wakikalia ndani ya mbuga la wanyama. Hapa kunakuwa wale ambao tunazania kuwa wa FDLR, kunakuwa wale wa vijana ambao wametoka katika vikundi vya kijeshi, yaani wale ambao wameacha silaha sasa hivi na government haikuweza kuweza kuwagharamia kabisa kama vile inavyostahili.
Ukipita njiani unakuta kambi nyingi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa na pale, ila watu wakiendelea kutekwa ama kuuliwa na watu wenye silaha wanaovaa uniform za jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Japokuwa matatizo ya kiusalama eneo hili, watu waendelea na shughuli zao za kawaida za kusafiri hapa na pale.
Taarifa ambazo tunazo inasemeka kwamba ni hapa watalii walipigwa risasi baada ya kusimamishwa na watu wasiojulikana, na vile vile gari yao kuweza kupata risasi na mlinzi mmoja kutoka mbuga la wanyamapori la Virunga alifariki dunia. Ukiona nyuma yangu sehemu hii kuna kambi ya jeshi na vile vile sehemu nyingine kambi ya jeshi iko hapa karibu. Alafu kitu watu wanajiuliza, ilikuwaje hawa watu kukamatwa katikati ya kambi mbili za jeshi?
Wakati walikuwa wakikuja wakavuka hiyo maposition yote ya jeshi, walipofika sehemu hii ndipo waliweza kusimamishwa na watu ambao walikuwa wakivalia sare za kijeshi na wakishikilia silaha. Walipowasimamisha sehemu hii ndipo hapo hapo waliweza dereva wakati alikataa kusimama, wale wajambazi wakafyatua masasi. Ule mlinzi mmoja wa mbuga wakati alipotizama kwamba masasi imeanza, naye akatafuta namna ya kuweza kwamba kuona kama anaweza kukabiliana na wale watu, ndipo leo aliweza kupatwa na risasi kwenye kichwa. Na baada ya hapo wajambazi wakachukua wale watalii wawili wazungu wakawapeleka ndani ya mbuga la wanyama.
Wakati wa kutekwa watalii hao, gari yao ilishambuliwa kwa risasi na kupoteza mlinzi mmoja. Taarifa zasema kwamba utalii huenda ukasimamishwa kwa siku 7 kuomba serikali iwajibike kiusalama, ila watalii hao waliachiliwa baada ya kulipa pesa na kwa sasa wako katika nchi jirani ya Rwanda ambako wasubiri mipango mingine ya kurejeshwa nyumbani.
Mke wa Rais Donald Trump, Melania Trump, bado yuko hospitali ya kijeshi karibu na jiji la Washington akifanyiwa tiba ya figo. Melania Trump mwenye umri wa miaka 48 amesalia hospitalini baada ya kupokea matibabu ambayo huenda akalazwa kwa muda wa siku nzima. Kabla ya kumtembelea mkewe hospitalini, Rais Trump ameandika kwenye Twitter kwamba mke wake yuko salama na amemshukuru kila mtu aliyemtakia afya njema. Na ripoti ya kundi la kufuatilia migogoro ya kimataifa limeeleza kwamba ongezeko la wakimbizi nchini Uturuki kutoka Syria limebadilisha eneo jirani la Istanbul. Hata hivyo, tofauti za kijamii kati ya wakimbizi hao na wenyeji pamoja na ushindani wa kibiashara vimeleta uhasama kati yao. Ripoti inasema hadi uthabiti utakaporejea Syria na wakimbizi kujisikia salama kurejea makwao, mtaa wa Aleppo unafanya wajisikie kama sio wageni Uturuki. Mapigano mapya yametokea kwenye mpaka wa Myanmar na China wakati Marekani na China zikitaka hali ya utulivu kudumishwa. Mapigano hayo ya hivi punde yametokea katika sehemu ambayo watu 32 waliuawa katika mapigano ya hivi karibuni.
Naam, na baada ya mwanamke mmoja kueleza ghadhabu zake katika mitandao ya kijamii kwa madai ya kudhalilishwa katika mgahawa jijini Nairobi kwa kumnyonyesha mwanawe hadharani, wanawake mjini Nairobi wameandamana kushutumu kitendo hicho. Hubbah Abdi anatuarifu.
Wanawake hawa waliokusanyika katika eneo la Freedom Corner katika bustani la Uhuru kupinga kudhalilishwa kwa wanawake wanaowanyonyesha wanao katika sehemu za umma,
Tuko hapa asubuhi ya leo kwa sababu tunatetea haki ya mama moja ambaye alifukuzwa kutoka mkahawa moja hapa jijini ambapo alikuwa ananyonyesha mtoto wake, na tunaona kwamba huyu mama aliambiwa kwamba aende kunyonyesha mtoto wake kwa choo.
wakiwa wamebeba mabango kushutumu mkahawa wa Olive hapa jijini Nairobi kwa kumzuia mwanamke kumnyonyesha mwanawe siku ya Ijumaa, na vilevile kuelezea haki za kina mama wanaonyonyesha. Kina mama walio na wanao wakajiunga na msafara na kuelezea kukerwa kwao na jinsi maeneo ya umma inavyowadhalilisha wanawake wanaonyonyesha.
Mtoto ukimfunika saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable. Kwa hivyo tunaweka mtoto kwa situation yenye si mzuri. Well, sisi tukikula chakula yetu hatujifuniki.
Waandamanaji hao wakaelekea hadi majengo ya bunge, huku wanawake wengine wakichukua nafasi hiyo kunyonyesha wanao mbele ya bunge kama umoja wa mwanamke aliyefurushwa katika mkahawa.
Nasikia uchungu sana nikiona mtu akikatazwa kunyonyesha. Huu ni mtoto, chakula yake ni matiti. Kunyonya ni lazima. Na hata huyu wangu kwanza anataka anyonye mpaka afikishe 5 years. Kwa hivyo mtu hafai kukatazwa kunyonyesha.
Aidha, wengine wametoa wito kwa mashirika na kampuni kutoa heshima kwa wanawake wanaonyonyesha.
Mama ana haki ya kumnyonyesha mtoto popote pale pasipokuwa na vidhibiti ama vizuizi vyovyote.
Tuko katika nje ya bunge la kitaifa katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo waandamanaji hao wamefika nje ya bunge hili kuwasilisha malalamishi yao dhidi ya kudhalilishwa kwa wanawake wanaonyonyesha wanao katika sehemu za umma. Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi kuweza kutenga sehemu ambazo wanawake wataweza kuwanyonyesha wanao bila aibu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Haya, na katika habari za afya hivi leo, mataifa ya Kenya, Ghana na Malawi yanatarajiwa kuanza kutumia chanjo mpya ya malaria. Hii ni baada ya watafiti kufaulu kupata chanjo ambayo huenda ikapunguza visa vya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa zaidi ya 40%. Kutoka Mombasa nchini Kenya, tuungane na Colin Libert kutuarifu zaidi.
Kenya inataraji kuanza kutoa chanjo ya malaria mwakani. Chanjo hiyo itatolewa kwa awamu 4 kwa watoto wa umri kuanzia miezi 6 hadi miaka 2. Kitengo cha kitaifa cha chanjo nchini Kenya kinasema utumizi wa chanjo hiyo utaanzia magharibi mwa Kenya ambako huripotiwa visa vingi vya malaria. Watoto watapokea chanjo moja kila baada ya miezi 3, kisha awamu ya mwisho watapokea baada ya miezi 17. Watoto hao watafuatiliwa hadi watimiapo umri wa miaka 5 ili kunakili masuala muhimu kuhusu chanjo hiyo.
The government and WHO are using several to fight malaria, treatment of children who have infections.
Kwa sasa tuseme serikali pamoja na WHO wanaendelea na juhudi mbalimbali kukabili maambukizi ya malaria.
They are also encouraging the use of bed nets for people to sleep under bed nets.
Tunatibu pia watoto walioambukizwa malaria, utumizi wa vyandarua na pia kemikali za kuzuia ama kuangamiza mbu.
And also in parts of Western Kenya, currently the National Malaria Control Program are
Lakini sasa tuna mpango wa chanjo kwa watoto ambayo itatumiwa na zile mbinu zingine.
Mpango huo unaofadhiliwa na shirika la afya duniani WHO unalenga watoto zaidi ya 700,000 barani Afrika katika mataifa ya Kenya, Ghana na Malawi. Pia chanjo hiyo itatumiwa kwa pamoja na mbinu zingine za kuzuia malaria kama vile utumiaji wa vyandarua, dawa za malaria na utumiaji wa dawa za kuzuia au kuangamiza mbu. Kwa muda sasa, wanasayansi wamekuwa wakiandaa chanjo hiyo wakilenga kupunguza vifo vinavyotokana na malaria. Na sasa hii ndiyo chanjo ya pekee ya malaria kuwahi kufikia kiwango cha kujaribu idadi kubwa ya watu. Ingawa kuna juhudi kubwa kukabili ugonjwa wa malaria, madaktari na wataalamu wanaonya kuhusu tabia ya wagonjwa kukosa kumaliza dawa kwa sababu malaria inakuwa sugu kwa dawa.
Hapa Afrika hakuna shida sana juu ya resistance to antimalarial drugs. Lakini inabidi tukue careful, yeah, in monitoring drug resistance in the region. Kwa sababu huko Southeast Asia wamepata resistance To antimalarial drugs kama hiyo artemisinin tunatumia hapa Afrika. Pia piperaquine tunatumia hapa Afrika.
Shukrani sana mtazamaji, tuonane tena kesho katika kipindi kingine.